Naam, bwana Dulla Makabila, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa katika game ya mziki wa Singeli, ni kwamba amekuja kutoa pongezi na ameelezea kwamba amefika mbali kidogo, maana amegusia mpaka mambo ya kifo hapa, jambo ambalo kiukweli limeonyesha jinsi gani ambavyo amekuwa moved na show ambazo amekuwa akizifanya Diamond katika nchi za watu au na mafanikio ambayo Diamond ameyafanya. Tunafahamu kwamba Diamond amefanya show tatu back to back, yani siku ya majuzi, juzi na jana, zote hizo amefanya show. Ameanza kufanya show London kule Uingereza katika ukumbi wa Royal Albert ambao ni moja kati ya kumbi kubwa sana, ina level 4 na tiketi zilikuwa sold out, which means kwamba Diamond alijaza katika show hiyo na wakampa mpaka plaque kama vile kumcongratulate, yani kumpongeza kwa jambo ambalo amelifanya, kwamba ameingia katika rekodi ya ukumbi huo kwa kufanya show ambayo ni sold out. Bwana. Lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba Diamond baada ya kufanya show London kule katika huo ukumbi wa The Royal, ukumbi unaitwa The Royal Albert, then the next day akafanya show tena nyingine Manchester huko huko Uingereza, and then baada ya hapo akaenda kufanya show Scotland. So hizo ni show ambazo zote zilienda poa, au vipi bwana? Sasa jambo ambalo limekuja ku happen bwana ni kwamba Dulla Makabila ameweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anampongeza Diamond kwa makubwa ambayo ameyafanya. Dulla ameandika kwamba utakaporudi kutoka udongoni, taswira yako inawezekana ifutike, iondoke kabisa katika uso wa dunia, lakini jina lako libakie kama sehemu ya kumbukumbu katika nchi yetu ya Tanzania. Yani hapa amemaanisha kwamba hata kama Diamond akifariki, taswira yake itafutika hapa duniani, lakini jina lake litabaki. Yani makubwa ambayo yeye ameyafanya katika industry au katika nchi hii ya Tanzania bado yataendelea kuwepo, yataendelea kuzungumzwa. Umeona eh? Akaendelea hapa Dulla Makabila akaandika kwa kumtagi kabisa Diamond Platnumz, kilichotokea London hakijatokea kwa bahati mbaya. Yale ni matunda ya jitihada na akili kubwa ulioiweka kwenye kile unachokiamini, maana kila zama zina historia inayokumbukwa na walioshuhudia. Hongera sana bro na timu yako nzima ilivyoongeza baraka kwenye tukio lako. Ameandika hivyo Dulla Makabila. Umeona bwana eh? Na hapa watu mbalimbali of course wamekuja hapa kuweka maoni yao. Kwa mfano huyu hapa anaitwa George himself ameandika kwamba bwana, haya maneno muandikieni mtu mmoja, Magufuli tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Huyu hapa mwingine amesema kwamba bwana, show wala haikuwa kali, haikujaa. Mambo hayo. Umeona bwana eh? Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Haya, mwingine huyu hapa amekuja ameandika kwamba bwana amin. Kuna mtu ameandika kwamba bwana, bongo nyoso, ila kakaangu kazi anaijua. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kwa mtu hapa anasema kwamba bwana, itoshe tu kusema kwamba mwenye ufalme wake apewe jamani. Show was very fire. Unasema haikujaa, ukipewa super dome wewe hujazi. Mnataka nini wa Tanzania? Mpeni maua yake angali bado yuko hai. Umeona, kuna watu hapa wamekuja kusupport kile ambacho amekizungumza Dulla Makabila. Sasa kwa hiyo posti ambayo ameiweka hapo Dulla Makabila bwana, katika ukurasa wake yeye mwenyewe Dulla Makabila, au vipi bwana, watu wengi tu wamekuja kusupport kile ambacho amekiandika. Umeona eh? Ehe. Wengi sana wamekuja kusupport, lakini kuna baadhi vile vile wamechukizwa na hiki ambacho amekiandika Dulla Makabila. Umeona bwana? Kwa mfano hapa kuna watu hapa wamekuja, Wolper amekuja ameweka emoji za moto, Juma Lokole amesema kwamba bwana Makabila, alafu akaweka emoji za moto. Huyu hapa mwingine anafahamika kwa jina la Rachel ameandika kwamba ni kweli kabisa kaka, umeongea point. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba, amekuja hapa amecomment ameandika kwamba ndio baba. Umeona, kwa hiyo watu wengi sana na celebrity wengine wamekuja kusupport kile ambacho amekiposti Dulla Makabila baada ya kuposti picha ya Diamond na kuweka hizo sifa kama vile kumsupport au kuacknowledge kile ambacho Diamond amekifanya kule Uingereza. Sasa kuna baadhi ya watu hapa bwana wamekuja kuweka comment negative, na huyo si mwingine bali ni Mwijaku. Bwana Mwijaku amekuja kumpa dongo Dulla Makabila. Mwijaku amekuja hapa amecomment, maana Baba Levo naye pia amekuja hapa amecomment ya emoji za moto, lakini Mwijaku bwana, kama kawaida ni kwamba Mwijaku katika watu ambao walikuwa wanatafuta dosari, katika watu ambao Wamejitahidi sana kutoa dosari show ambazo amezifanya Diamond kule Uingereza ni Mwijaku. Na haya maua ambayo Dulla amempa Diamond, Mwijaku amekuja kuweka dosari. Ameandika hivi: Shobodundo, msanii hupaswi kujimaliza namna hii, zingatia brand. Afa akamalizia kusema kwamba huyu ni nyumbu mwingine. Yaani ameandika kwamba nyumbu mwingine huyu. Kwa hiyo hapa bwana Mwijaku amemwambia Dulla Makabila ana shobodundo na msanii hapaswi kujimaliza namna hiyo kwa msanii mwingine, inatakiwa Dulla azingatie brand, na kusema pia kwamba Dulla ni nyumbu mwingine. Maneno hayo ya Mwijaku. Kwa hiyo Mwijaku kwa kifupi ni kwamba hajapendezwa na kile ambacho Dulla Makabila amekifanya, which ni kitu kizuri sana ambacho Dulla amekifanya. Dulla Makabila amefanya kitu very positive. Pale unapoona mwenzio amefanya jambo zuri, ni vizuri pia kumsupport hata kwa maneno kama the way ambavyo Dulla amefanya. Lakini Mwijaku bwana amekuja kukandia kile ambacho Dulla amekifanya. Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mtu amesema jamani, mume wa Mwijaku ameng'ang'ania simu, amnyang'anye Mwijaku simu, Mwijaku asije akaja kuregret, maana yuko kila mahali ku prove watu wrong kuhusiana na Diamond. Haya, huyu hapa mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, kwa hiyo kumbe msanii hapaswi kumpongeza msanii mwenzie akifanya mazuri kisa tu kulinda brand. Mwijaku yupo kuhamasisha ubinafsi. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba ila Mwijaku kasema ukweli, huyu alichokizungumza ni kweli, huyu ni nyumbu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, nahisi Mwijaku anakuaga na wivu na mume wake Mondi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mwanaume kamili, nguvu imara chumbani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huyu baba mwenye mume anagubu sana, akisifia yeye sawa, akisifia wenzie ni wivu. Haya, kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Hapa watu wanasema kwamba huyu jamaa ana mume kwa sababu kuna interview ambayo Mwijaku aliifanya akateleza, akasema kwamba akamtaja kwamba akasema kwamba mume wake yeye akifa mume wake asije akapata tabu, kitu ambacho watu akakibeba moja kwa moja, hey, kumbe Mwijaku amejitaja mwenyewe kwamba ana mume. Kwa ndio maana hapa unaona comment nyingi sana watu wanasema kwamba mume wake Mwijaku, mume wake Mwijaku na vitu vingine kama hivyo. Haya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo at the end of the day watu wengi sana inaonyesha wazi kabisa hapa hawajapendezwa na the way ambavyo Mwijaku alivyokuja kumsema Dulla Makabila kwa kumpa credit Diamond kwa kila alichokifanya kule London, Uingereza. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba kuna watu wanafiki sana. Kweli kamsapoti mzee wa shepu. Mbona alikuwa anamropokea Konde kama vile kaolewa naye. Acha shobo utapigwa flash. Kuna mtu amekuja ameandika hivyo. Mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, huyu Mwijaku alitaka asifiwe Alikiba, sio? Kwa mtu amesema kwamba bwana, mbele ya Alikiba unakibinua, lakini huku mtu akifanya jambo zuri unakataa watu wasimsifie. Mambo hayo. So hizo ni comment za wadau, na wewe pia ukiwa kama mdau bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.